بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu katika tafsiri ya Juz Amma, na leo tutaianza Suratu Al-Maun. Suratu Al-Maun. Sura hii Suratul Maun ni sura ambayo wametofautiana ahlul ilmi. Je, ni makiyatun au ni madania? Kauli zimekuja kauli tofauti. Ni sura yenye aya 7. Inaitwa Suratu Araaita, kama ambavyo pia huitwa Suratu Din. Suratu Din. Kama ambavyo pia huitwa sura hii kwa jina la Suratu Takdhib. Suratu Takdhib. Hii sura kama tulivyosema kuna khilaf kwamba ni ya wapi hii, Makka, Makia au ni Madania. Wako waliosema sura hii Al-Maun suratun makkiyatun, na hii ni katika kauli ya jumhuri, jopo la walio wengi katika wanawazuoni. Jumhuri ni kauli ya jumhuri, na waliosema kwamba hii ni makia katika hao jumhur, al-imamu akiitwa Imam Ata na Jabir radhiallahu anhu, na ni moja ya kauli mbili za Abdullah ibn Abbas, na ni moja ya kauli mbili ya Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas mara anasema ni Makkia kwenye riwaya nyingine anasema ni Madania, na ni moja ya kauli mbili ya Ibn Abbas. Na wako waliosema ni Madania. Kina nani wamesema ni Madania? Kama vile al-Imamu Qatada ibn Di'ama As-Sadusi. Qatada ibn Di'ama As-Sadusi alikuwa ni kipofu rahimahullah. Kadhalika miongoni mwa waliosema ni madania ni al-Imam ad-Dhahhak. Dhahhak, ba dadi ha yenye alif, dhaha na kaf, Dhahhak, dad dad ambayo ina alif na lam, ad-Dhahhak. Ad-Dhahhak ibn Muzahim, ibn Muzahim, الضحاك ابن مزاحم الهلالي، الهلالي أبو القاسم. Na ni moja ya kauli mbili za Ibn Abbas, kama tulivyoona kwenye Makia kuna kauli yake, kwenye Madania pia hapa kuna kauli yake. Na mwanazuoni Hibatullahi anasema, huyu ana kauli yake, ana kauli yake na yeye. Na mwanazuoni aitwaye Hibatullahi Ibn Salama, Hibatullah Ibn Salama Ad-Darir, kipofu, na yeye alikuwa ni kipofu. Hibatullah Ibn Salama Ad-Darir anasemaje Hibatullah? Kwamba hii sura nusu yake ni Makia na nusu yake ni Madania. Na hilo wanalizungumza ulama wa usulu tafsiri. Kuna sura ipo ikaitwa labda hii Makia, alafu kuna aya huko ndani ukaambiwa aya hizi za Madina hizi. Wanalitaja hili ulama wa tafsiri. Wanazuoni Hibatullah nimesema Ibn Salama Ad-Darir, na yeye pia kunia yake ni Abul Qasim, mwanazuoni wa karne ya 5, kafariki mwezi kama huu wa Rajab, mwezi kama huu wa Rajab mwaka 410, mwaka 410 Hijiria. Hibatullah Ibn Salama Abul Qasim Ad-Darir, kipofu. Sikia Ad-Darir manake ni kipofu, al-a'ma. Yeye amesema nisfuha al-awwal, nusu yake ya kwanza ilishushwa Maka ikimuhusu bwana mmoja hivi wa Kikureishi aitwaye Al-As ibn Wa'il. Wa'il, waw alif hamza lam, Wa'il, waw alif alafu hamza alafu lam, Wa'il As-Sahmi. Kwa hiyo nusu yake ya kwanza, raaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin. Aya hizi zimemhusu Wa'il, Al-As ibn Wa'il, Al-As kwa swadi mwisho, Al-As ibn Wa'il As-Sahmi. Na nusu yake ya pili imeshushwa Madina ikimuhusu rais wa wanafiki Abdullah bin Ubay ibn Saluli. Haya ameyataja al-Imamu al-Alusi kwenye tafsiri yake Ruhul Maani ya al-Imamu al-Alusi rahimahullah, tafsiri nzuri. Kwa hiyo sura hii ni makia au ni madania? Kuna khilafu, waliosema makia, waliosema madania, waliosema nusu ni makia, nusu ni madania. Tumeelewana vizuri eh? Ni ipi sababu ya kushushwa hii sura? Ma huwa sababu nuzuli? Yamesemwa mengi juu ya sababu ya kushushwa kwa hii sura. Wako waliosema sababu ya kushushwa sura hii ilikuwa ni bwana mmoja akiitwa Abu Jahal. Kwa ilishushwa hii sura kumhusu yeye Abu Jahal, Amru ibn Hisham al-Makhzumi. Na wako waliosema imeshushwa kwa sababu ya bwana mmoja wa Kikuraishi aitwaye Al-Walid ibn al-Mughira. Imeshushwa kwa sababu ya Al-Walid ibn al-Mughira ambaye Allah ameteremsha aya zikimhusu yeye kwenye Qur'ani pia, dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, mpaka mwisho. Al-Walid ibn al-Mughira. Na haya amesema al-Imam Suddi na al-Imam Muqatil ibn Hayyan na Ibn Kaisan. Na wako waliosema imeshushwa hii sura kwa sababu ya bwana mmoja wa Kikuraishi aitwaye Umar ibn Aidh. Umar ibn Aidh, ain alif a alafu hamza alafu dhal, Aidh. Na haya ameyasema al-Imam ad-Dhahhak ibn Muzahim al-Hilali Abu al-Qasim. Na wako waliosema hii imeshushwa kuhusiana na bwana mmoja hivi katika wanafiki, inamhusu bwana mmoja katika wanafiki. Na wako waliosema imeshushwa kwa bwana mmoja akiitwa Abu Sufyan ibn Harb radhiyallahu anhu, kabla kusilimu kwake. Kana yanharu fi kulli usbu'in jazurain, alikuwa huyu Abu Sufyan radhiyallahu anhu akichinja kila wiki ngamia wawili. Alikuwa si mtu mchezo, kwa wiki uchinje ngamia wawili, tajiri. Sababu ngamia uchechefu uweze ukamnunua kwa milioni 5, milioni 4, ngamia mmoja. Jalio umenunua milioni 4, maana yake kwa wiki ngamia wawili ni milioni 8. Wiki ya pili milioni 8 tena, 8 na 8 ni 16. Si ndio hivyo? Wiki mbili hizo 16, na wiki mbili zile kuna 16 nyingine. 30 na ngapi? Milioni 32 kwa mwezi kwa ajili ya mboga nyumbani. Tajiri sio tajiri?
Kwa hiyo alikuwa akichinja kila wiki kwa mujibu wa maelekezo haya tunayopata, alikuwa akichinja ngamia wawili. Faatahu yatimun, siku moja akajiliwa na yatima. Yatima ni aliyefiwa na baba yake, ndiye yatima. Tena akawa hajafikia umri wa kubaligh, hajabaleghe. Akishabaleghe uyatima umekwisha, akatafute mambo afanye. Yatima katika wanadamu ni aliyefiwa na baba yake, kafiwa, kauliwa, hajabaligh, huyo ni yatima. Yatima katika wanyama ni aliyefiwa na mama yake, sio baba yake, sababu baba hana kazi kwenye wanyama, shughuli wanazo kina mama kwenye wanyama, utafutaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnyama aliyefiwa na mama yake yatima huyo kwa wanyama. Kwa hiyo akajiliwa na yatima, yule yatima akamuomba nini? Nyama. Yaani ikiwa anachinja ngamia wawili alafu akajiliwa na yatima, bila shaka alikwenda kuomba mboga au kumsimulia njaa. Alichokifanya Abu Sufyan, akamsukuma yule yatima kwa fimbo yake alikuwa ameikamata, akamsukumilia mbali. Qara'ahu bi'asahu, akamsogeza kwa fimbo yake kwamba wewe toka, toka. Yatima. Kwa hiyo ikashushwa hii kumhusu yeye kwa mujibu wa riwaya na mapokezi. Hayo ndiyo yaliyosemwa katika sababu nuzuli ya kushushwa kwa hii sura. Sura gani? Al-Maun. Au sura gani inaitwa tena? Suratu Din au suratu Araaita au suratu Takdhib. Suratu Takdhib. Mengine katika maelezo niliyotaja ameyasema al-Imam al-Baghawi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, araaita alladhi yukadhibu bid-din, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemuona Muhammadi yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo? Anasema al-Imam Saadi, sisi tumesema tuna tafsiri kwa mujibu wa tafsiri ya Imam Saadi, nyingine tukizitaja huko ni katika kujalizia, lakini ngao yetu kwenye tafsiri ni tafsiri fupi ya al-Imam Saadi, fupi ya tafsiri ya Imam Saadi dhahiri. Anasemaje al-Imam Saadi katika kutafsiri aya hii ya kwanza? Anasema yaqulu ta'ala dhamman liman taraka huquqahu wa huquqa ibadihi. Yaqulu ta'ala, anasema aliyetukuka ambaye ni Allah muumba wa mbingu na nchi, nchi kwa maana ardhi. Yaqulu ta'ala, anasema aliyetukuka, dhamman, hali ya kuwa ni mwenye kumzungumza vibaya, liman taraka huquqahu, yule anayeacha, anayeziacha haki zake, anayeacha kutekeleza haki zake, haki za Mola, wa huquqa ibadihi, na haki za waja wake. Hasimamii haki za Mola wake wala hasimamii haki za waja wa Mola wake. Anasemaje? Araaita alladhi yukadhibu bid-din, Umeshamuona yule ambaye anakadhibisha dini, ai bilba'thi, maana yake anakadhibisha alba'thi, ufufuo, waljazai, na malipo. Fala yu'minu bima jaat bihi rusulu, akawa huyo mtu hayaamini yale waliokuja nayo mitume. Haya ndo maelezo ya Alimamu Saadi rahimahullahu ta'ala. Allah anasema araaita, hii ni istifhamu, ulizo. Allah anataka kujua. Araaita alladhi, hebu nipashe habari Muhammad wewe kuhusiana na yule ambaye yukadhibu bidin, anakadhibisha dini au anakadhibisha siku ya malipo. Na istifhamu hii litajib, inafidisha mshangao, mshangao min hali hadha al-insan, kuishangaa hali ya huyu mtu. Hebu nipe habari Muhammad. Yani kuna mshangao hapo, ashangaza huyu mtu huyu. Kuna mshangao wa kushangaza au wa kushangaliwa hali ya huyu mtu ambaye balagha nihayata fil jahala, amefika kwenye kilele cha ujinga, waljuhud, na upingaji. Yani amefika kwenye kikomo, kama ni ujinga akafika kwenye kikomo chake. Huyu mtu huyu ambaye atakayezungumziwa na hii sura, naam, kama ni upingaji basi kafika mtu huyu kwenye kikomo, kama ni mti ni kwenye kilele. Kwa hiyo istifhamu imebeba maana hiyo, mshangao, ashangaliwa huyu. Lakini kadhalika istifhamu hiyo hiyo imebeba ndani yake maana nyingine, tashwiqu sami', kumpa shauku msikilizaji, ila ma sayudhkaru ba'da hadha alistifham, kumtia shauku msikilizaji awe makini, ategee sikio ni yapi yatatajwa baada ya mshangao huo. Maanake hata wewe kibinadamu kikawaida, kumesikia vurugu sehemu fulani, afu hujui kinachoendelea, afu kuna bwana mmoja akawa amekuja pale hai hai, akwambia mwenzangu, una habari? Una habari? Wewe utajiliwa na hali gani? Shauku kutaka kujua kulikoni. Kimpata yule mtu anayependa ule udaku akwambia niambie koma. Tashwiq, hiyo ndio tashwiq, anakutia shauku. Na khitabu hii ya maneno anayeelekezewa, baadhi ya ahlul ilm wanasema anaelekezewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaita ay ya Muhammadu. Wengine wakasema alkhitabu lahu wa likulli man yasluhu lahu min almuslimin. Khitabu hii maana mazungumzo haya anaelekezewa Mtume, araaita, je umeshamuona? Lakini si yeye tu, na yeyote anayefaa kuelekezewa hiyo khitabu katika Uislamu. Araaita alladhi, nipashe habari, au je umeshamuona, alladhi, yule ambaye yukadhibu biddin, anakadhibisha siku ya malipo. Wanapinga uwepo wa siku ya watu kufufuliwa. Na bila shak hawa ni addahariyuna wa uswatuhum fi dhalika kufar Quraish. Uswatuhum fi dhalika jdaduhum al-a'lam, ni mababu zao dahariyuna wanaokataa kwamba hakuna siku ya kufufuliwa. Hawa wana mababu zao kwenye itikadi hiyo, wana mababu al-ajdad al-a'launa. Nani?
Makuraish wanapinga uwepo wa siku hii kwamba eti ushakufa alafu ufufuliwa. Jambo hilo liko wapi Muhammad? Na ndio maana ukisoma aya nyingi kwenye Qur'an utabainikiwa na hilo. Mfano aya ya 16 mpaka aya ya 17 ya sura As-Safat. Wazi wazi wanapinga masala ya al-ba'th wan-nushur. Wanasema aidha mitna, hivi ikitokea sisi tumekufa, wa kunna turaban wa idhama, tukageuka kuwa mchanga na mifupa iliyosagika, a inna lamab'uthuna, hivi kweli sisi tutafufuliwa? Tutafufuliwa sisi? Hii ni istifhamu inkari, wanauliza uulizaji wa mpingaji kwamba hakuna kitu kama hicho. Na aya nyingine inasema ayaidukum, eti huyu bwana anakuahidini, annakum idha mittum, kwamba eti nyinyi mkifa, wa kuntum turaba, mkageuka kuwa mchanga, wa idhama, na mifupa, kwamba eti nyinyi mukhrajun, mtakuja kutolewa tena. Eti huyu anakuahidini hivyo. Mpingaji anayesema haya, kwa maana hakubali kwamba iko siku ambayo watu watafufuliwa. Zaama alladhina kafaru, wamedai wale waliokufuru. Maanake Allah kashawakufurisha anayepinga kwamba hakuna siku ambayo watafufuliwa watu waliokufa, wakasimamishwa, wakahesabiwa, wakalipwa kila mmoja kwa mujibu wa amali zake, in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Mtu huyo ni kafiri anayesema hatufufuliwi, tukishakufa tumemalizika, hakuna kitu chingine, maisha ni haya haya, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, hayakuwa zaidi ya maisha haya tu ya kilimwengu. Namutu wa nahya, tunakufa na tunafufuliwa. Lakini kufufuliwa kupi wanakusudia wao? Kwa maana wanakufa watu, wanazaliwa wengine, maisha ni haya haya tu, hakuna kufa, hakuna nini. Namutu wa nahya, tunakufa na tunahuika, kwa maana wapo wanaokufa miongoni mwetu na wengine wanazaliwa, wafa wengine wanazaliwa, wafa wengine wanazaliwa. Dunia ndio kwa hivyo, hakuna mwisho, hakuna kadha. Wewe babu yako kama kashakufa ndio ilikuwa ndio muda wake, tumetokea sisi. Sisi tutakufa, watakuja wengine, au wengine watakufa, watachipuka wengine. Mambo ni hivi tu, hakuna mambo ya litapulizwa baragumu, sijui parapanda, sijui parapanda litalia, uongo mtupu. Manake huyu anapinga suala la ufufuo, huyu ni kafiri Kiislamu. Ndio maana Allah akasema zaama alladhina kafaru, wamedai wale waliokufuru, manake kashawakufurisha Rabbul Alamin, alla yub'athu, eti ya kwamba hawatofufuliwa, wamesema hivyo. Qul, sema Muhammad, bala, kwa nini lisiwepo hilo la kufufuliwa? Lipo. Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu mlezi, latub'athunna, wallahi mtafufuliwa, thumma latunabbaunna, kisha wallahi mtapashwa habari, bima amiltum, kwa yote yale mlioyafanya. Wadhalika ala Allah yasir, na hilo mbele za Allah ni jepesi jepesi kabisa. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume, umemuona huyo? Anakataa huyo uwepo wa siku ya ufufuo. Manake huyo ni katika wale wenye itikadi za al-ardu ardun, anasema ardun tabla wa rahimun tadfa. Itikadi yao hiyo iko kwenye sehemu hiyo, iko kwenye maneno hayo, ardun tabla wa rahimun tadfa, ardhi ina meza, tumbo la toa. Ardhi ya meza, tumbo la toa. Ardhun tabla wa rahimun tadfa, tumbo la kina mama la toa, Ardhi ya meza, maisha yako hivyo tu. Au kama alivyosema mmoja wao, kama ilivyokuja kwenye suratu Yasin aya 78. Allah anasemaje? وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام. Anapinga huyo, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Akatupigia mfano huyu mwanadamu tuliyemuumba kwa tone la manii, eti atupigia mfano akasahau asli ya umbile lake, hajijui katoka wapi huyu, kajisahaulisha, ajifanya hamnazo ili afaidi ulimwengu. Wanasiya khalqahu, akasahau umbile lake, wapi ametoka. Qala, eti anasema man yuhyi al'idhama, ni nani huyo atakayekuwa na uwezo wa kuihuisha mifupa, wa hiya ramim, ilhali imeshasagika sagika. Allah amwambia Mtume, mjibu huyo, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Muhammad, mwambie huyo kwamba atakayeihuisha mifupa ni yule aliyeweza kuiumba mifupa kwenye umbile la mwanzo. Kama aliweza kuiumba hiyo mifupa, akaivalisha nyama, akaitupia roho, akawa mtu anatembea, anakwenda, anarudi, anakula, anakunywa, atembea kwa magambo. Kama alivyoweza kuiumba hiyo mifupa kwenye umbile lake la mwanzo, basi yeye kuirudisha mifupa hiyo baada ya kufa kwake, hilo jambo kwake ni jepesi. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyowaumba katika umbile la mwanzo tukawafisha, basi uwezo wa kuwarudisha tunao. Wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Aya za Qur'an. Mushkila wetu kwamba sisi hatusomi hichi kitabu,